Na hata leo kufika hapa, kwa sababu kama isingekuwa hivyo, maana yake leo mngekuwa katika majukumu mengine basi, au katika furaha nyingine, beach, wapi wapi, lakini mkaona ni vipi mje msherekee na watoto wetu hapa Upendo Daima. So kwa majina naitwa Christinata Komba, mimi ni mama mlezi wa watoto hapa Upendo Daima na almost like 16 years na shirika la Upendo Daima. Pia ni mama wa watoto wanne. Navyowaona niko happy. Mtoto wangu na mimi yuko university Tumaini mara ya kwanza. Sasa nasikia raha kuona nyinyi mko hapa, I dream of him. So nafurahi sana kwa sababu huu ni upendo ambao hata yeye niliuweka katika moyo wake, alikuwa anakuja kufanya shughuli na watoto wa Upendo Daima. Anaitwa Christian Komba, ameweza kumaliza sekondari, kwa hiyo likizo zake zote alikuwa anaishia kwa watoto. Anachukua sociology. Na pia mimi kama ni mama wa watoto, kwa grupu hii mnayoiona, kweli namshukuru Mungu kwa nguvu alizonijalia. Nguvu na huu mwili nautumia ipasavyo. Kwa sababu najitahidi kwa kweli kwa nafasi aliyonijalia. Karama aliyonipatia ni ya kupenda watoto since huko nyuma. Yaani napenda sana watoto na mpaka leo naumia kuona mtoto anapoumia. Na anapoanguka naumia sana. Na si mtoto tu, kwa sababu ukishakuwa mtoto na mama yupo karibu na baba hatujamwacha mbali jamani, tuko naye pia. Unaona? Kwa hiyo kwa shughuli ya Upendo Daima kuna vijana ambao tumeweza kufanikiwa pia. Nao pia wako tunafanya nao kazi hapa Upendo Daima, wamemaliza university pia. Kwa hiyo ni jambo gani mwambie Mungu asante kama nimeweza kumtoa mtoto akafika sehemu hiyo akatambua na yeye akaguswa kufanya kazi na watoto wenzake. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu kwa kila jambo. Pia niko na watoto wangu hapa, ni wachache lakini tunao wengi sana, na wengine bado wako mitaani wanahitaji huduma yetu sisi. Nikiwa mama, nikiwa staff kama hivi mnavyoniona, kuna mmoja ameingia asubuhi nikamwambia wewe ni malaika. Na kama ni malaika ninakupokea kama malaika. Watoto ni zawadi tumepewa na Mungu, kwa nini tusiwapende na tuwalee kama watoto wanavyotakiwa? Lakini tunapata shida katika shughuli zetu kwa sababu familia nyingi hazina upendo na watoto wao. Lakini ukampende nani kama sio wewe? Basi sisi tumesema Mungu ni mwema wakati wote, tunaweka upendo wetu kwa watoto hao. Kwa hiyo nawakaribisha pia Upendo Daima, tupendane leo jamani. Shughuli hii isiwe tu hapa tu, tupendane kwa maana hii nguvu yetu itoke ndani. Isitoke nje tu kwa mapenzi hapa ya mwanakondoo ambaye haeleweki, itoke ndani. Ikitoka ndani utaifanya vizuri kabisa siku zote na utafurahia tu. Ukiambiwa sehemu fulani utakwenda bila hata hofu na utafanya bila hofu. Ninaye babangu hapa. Kwa kweli Mungu akubariki. Kwa sababu upendo huu unaofanya hata wengine wanajifunza kutoka kwako. Huwezi jua ni wangapi wako nyuma yako, mamilioni ya watu. They learn from you. Kwa sababu umeacha nini huko nyumbani, ukampendeza nani, ukampendeza Mungu, ukasema hapana, nataka kufanya hili na watoto. I'm sure 100% kuna wengine wamejifunza kutoka kwako. Wataieneza kuikuza hii mbegu ya upendo mpaka mwisho Mungu atakaposema na kuhitaji sasa. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunajifunza kwa nini ameweza? Why not we? Unaona, kama ni hivyo basi tunajitahidi angalau kujifunza kulingana na maisha tunayoishi kila siku. Kwa sababu hakuna kitu kipya. Upendo ni kitu kikubwa sana sana katika ulimwengu wetu. Mtu mzima anahitaji upendo, mtoto anahitaji upendo, kijana anahitaji upendo. Sasa ukimwambia mtu nakupenda, sometimes haoni kama kweli anapendwa, lakini kumbe wewe umesema ninakupenda. Mtoto kama huyu ameshaumizwa sana, familia huko haijulikani iko namna gani. Ameingia mtaani kavurugwa kama yote. Sasa leo anakuja umwambie ajiondoka. That's not life. Mwambie nakupenda, you are angel. Kama nakupenda basi nakukaribisha katika ufalme wangu, lakini tutajifunza pia mengine kupitia huku kilichomo ndani ya ukumbi huu. Yaani maisha tunaenda tunajifunza siku hadi siku namna ya kuishi. Hakuna njia rahisi, hamna shortcut kabisa hata siku moja. Kila njia lazima uifuate inavyotakiwa. Lakini Mungu ni wa kwanza. Mungu ni kila kitu, kwa sababu bila Mungu hata sisi hapa ni nani sasa? Hatuna nafasi tena. So hata mimi namwambia Mungu asante napowaona nyie, I'm helpful. Nina afya hapa eti. Kwa sababu mwanadamu hutegemea nani? Mwanga wa jua. Anategemea mimea, anategemea ardhi, anategemea maji. Sasa kwa nini usi deep breath? Ile tuna deep, hiyo ndio tunafanya, ni maisha ya kila siku. Mimi nafanya meditation sana. So kama nafanya meditation normally niko strong enough. Na sina hofu kwa sababu najua Na hofu ya nini? Kama nimepewa zawadi yote alafu niwe na hofu ya kazi gani? Maisha yako kwa ajili yangu, lazima niyafanye kazi. Kwa hiyo nawakaribisha sana Upendo Daima. Na kituo kingine kiko Marimbe kule. Na ndio maana nasema nawapenda kwa sababu last week mngesema tuishie hapa karibu. Why not? Mkaishia kule mkasema no, twende kule Pasiansi. Kwa hiyo ni maupendo haya tunasambaziana, si ndio? Yes, let it be happy. Tufurahi pamoja, tusherekee pamoja, tuwe na amani. Mungu atutie nguvu na kesho iwe siku nyingine tena. Mimi ni mama wa upendo daima. Watoto wengi nimeingia kwenye madaburo, nimefanya kazi na watoto wa kike. Mpaka najiuliza mtoto wa kike Mungu wangu nini lakini. Sasa unaichukulia nafsi kwamba je, angekuwa kwako, utamwacha apotee? No, you have to say something. Lazima kitu fulani uongee juu yake. Hata kama hatatekeleza, better that you say kuliko kukaa kimya. Nimeingia kwenye mapango ya vijana wanavuta bangi, wanavuta majitu gani, marijuana, kila kitu. Hamna ukienda mjini kusema ticha mama hamna seni juu. Nimefanya mashirika tofauti hapa Tanzania, Nairobi. Ukienda Nairobi wanafanya sniffing, eh? Wanavuta gundi, yes. Ukiangalia ambako unasema mtoto ni anatoka kwenye slums huko amekuja huku, lakini unasema je, ni kitu gani? All in all, lakini hatuna namna, tunachoweza fanya basi tunafanya. Lakini lengo ni kusaidia hawa waheshimiwa. Kwa sababu gani? Tukiendelea kufanya hivi tukawaacha, what next? Maisha ya kesho nani anajua? Mimi sipo. Watakuja akina baba wa namna gani? Unaona? Na siku hizi kweli tunaipenda mitandao, watu wangu wazuri, niwaambie. Lakini katika mitandao we learn bad things. Vitu vibaya tunajifunza zaidi kuliko vitu vizuri. Unaona eh? Tujifunze vitu vizuri zaidi kuliko vibaya. Si kila kitu kupractice. Tunachofurahi kwamba we practice everything. Vitu vingine leave it. Nature remain to be a nature. Unaona? Lakini we practice bad things more than good things. Hamna sababu ya kujifunza kila kitu. Vingine acha. Vingine fanya. Vingine uliza kwa nini. Always ask. Nafikiri kuna ile why, watu wengine kuna zile namna ya kuuliza why, who, when, eh? Reasons. Uwe na reasons. Usianze kupractice kitu bila kuwa na reason. Eh? Ukiwa na reason you can do it. Au ukiwa na reason you can work on it. Umeulizwa swali, don't go direct to work on it. Ask yourself why this? Eh? Then reasons zitakuja tu because of 1 2 3 4, because of this and this. Itakuja automatic. Lakini sometimes we do without ask ourselves. Unaona, hiyo ndio tunachofail. Alafu sio kila kitu ni kwamba itakuwa inakuja katika positive side. Sometimes inakuja ni negative side. Yote inawezekana. So, sasa kitu ninachokisema ni kwamba tuko hapa tunapandikiza afya kwa hawa waheshimiwa wangu hapa. Leo mtanisaidia kuweka afya katika maisha yao. Kwa sababu afya imepotea katika maisha yao. Sasa tunarudisha afya ya ubongo hasa. Chakula ya ubongo tunakosa sana. That's why we work on sometimes kwa simu. Hatujifunze kusoma vitabu. Sometimes kila kitu kwenye simu fine, lakini to learn from others. Kwa nini huyu mtu unakuwa automatic, tuna uwezo wa kuuliza imekuwaje. Sasa watoto wangu hao wanakosa afya ya akili, afya ya kujiongoza, wamekosa upendo. Wazazi kule wameacha watoto wao wakaishia migodini. Huyu mtoto atajua mwenyewe atapika nini mpaka saa 12 kaachia watoto watatu wanne. Unaona? Mama anaporudi anakuja mara moja kwa wiki au asirudi kabisa. Na kule migodini, kwa wenzangu ambao sidhani kama wamefika migodini. Migodini kuna nyumba ambazo wanajenga kama bati bati hivi. Ni temporary for sleeping tu ili atoke akafanye kazi kwenye machimbo kule. Lakini what is going all the night ni uzinzi tu. Asije mtu akuconfess hata siku moja. Hakuna kila kitu kule. Uta practice bad things ambayo sio maisha yako, pengine maisha ya kuiga. Wala umwambie Mungu lia naye masaa 24 ataonyesha njia kwako. Na ukiwa na imani hutafeli hata siku moja. Tunawafundisha, umeona mama anawagawia rozari ya watoto. Sisi hapa kuna madhehebu yote, si kwamba kini rozari itasaliwa, lakini sababu wote tunamkimbilia Mungu mmoja, basi kile tunachokiweza kuplant kwao, we do it. Especially kwenye issue ya Mungu, tutashika Biblia, tutaweka maombi, atatokea ustazi atafundisha watoto, sisi yote, kwa sababu tunatakiwa tuheshimu Mungu kwa ajili yetu sisi wote. Na kuwa na hofu ya Mungu ndio tutaweza kufanya vitu. Watoto wetu hao wameingia mitaani pengine bila kupenda. Lakini ni mangapi wanakutana nao mtaani? Ni mengi sana. Unaona? Sasa tunataka kutoa ile hasira, machungu walionayo, ndio kazi yetu sisi hapa. Mimi pia ni counselor. Na counsel familia, na counsel watoto, watu wazima, na ndio kazi yangu hasa kubwa. So hata kijana ninafanya kwa sababu nilifanya pia na vijana.
Naelewa pia vijana. I always go to club. Na kwenda mimi sina hofu kwa sababu I know what is there. Machua zote nini kila kitu yote nimeshajifanya. Kwa sababu ninakwenda kule to learn pia kujifunza. Generation hii iko katika level ipi? Tofauti na ya kwangu kweli. Lakini ni another generation. Tulikuwa tuna beach party, tunaenda wapi? Yaani vitu vyote tumesocialize. Lakini kwa sababu unaenda kule sio kwa ajili ya namna gani kufahamu hawa vijana tunaoenda kulea wanakwenda kuwa vijana wa namna gani. Jamani, nimeongea mengi, nisitumie muda mwingi, yes. Nashukuru sana na wakaribisha sana kwenye